Kwa jina naitwa Vadenga TZ. Nataka kumzungumzia huyu Dulla Makabila. Dulla Makabila kama Dulla Makabila, unajua yeye alikosea kitu kimoja. Yeye alikurupuka katika kuoa bila kujijua kwamba ndoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu unapomuomba ndoa yangu isimame katika upendo na ndoa yangu isimame katika busara na unyenyekevu, mke wangu na kuachia wewe Mungu wangu mwingi wa nehema, ndole fanya mpaka sasa hivi napumua, ndole fanya mpaka natural zote za duniani zimekuwa. Sasa unakurupuka kuoa kwa kuwa una kiambiambi. Sisi wa Makonde tunasema kiambiambi. Kiambiambi ni kitu ambacho unalazimisha kitu kiwe ingawa bado hakijakuwa. Umeona? So kwa hiyo utoweza kudumu na mwanamke. Umeona? Kwanza wewe Dulla Makabila, wewe kama wewe hujawa utayari wa kuoa. Ulikurupuka kwa kuwa wauni wanasema kwa kuwa ulikuwa kichupa kimejaa. Umeona bwana, kichupa kilijaa. Na kama kichupa kilijaa unashindwa kuwa na stamina. Hebu subiria, Mungu anasema hivi, hebu jaribu kuoa ukiwa umeshajiandaa. Kujiandaa sio kumhudumia mwanamke. Umeona? Mwanamke anahitajika manyenyekevu, malavidavi. Umeona? Sio unakurupuka tu kuoa eti ili mradi umeoa kwa kuwa kichupa kimejaa, mwisho wa siku mnakuja kuharibu watoto wa watu waonekane hawana busara, hawajalelewa vizuri. Umeona bwana? Na wakati mtoto wa mtu kafundwa, kafundika. Sasa isifikie kipindi tukaona wazazi wa watoto wa kike wanawafunza watoto wao vibaya. Kumbe ni sisi wenyewe wanaume tunakurupuka kuoa kwa kuwa vichupa vimekuwa vimejaa. Kama Haji Manara kichupa kilikuwa kimejaa, kamuona mtoto tumbaku inaning'inia, muona akitembea tumbaku inaning'inia, ndio akakurupuka kuoa. So tunaomba tutulize vichwa vyetu kisha ndiyo tukatoe barua. Bila hivyo tunawadhalilisha watoto wa watu. Dulla Makabila umemdhalilisha mtoto wa watu. Ndoa hata miezi mitatu bado, ndoa hata mwaka mmoja haina. Unakuja unasema eti huyu mwanamke sijui nyonzo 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 nyonzo. Umekosea, umemdhalilisha binti wa watu. Tena kama umemtia nuksi binti wa watu. Yaani laiti kama ningekuwa ningealikwa mimi ningesema usikubali, kwa sababu huwezi kukurupuka kama kukurupuka kwenda kuoa mtoto wa mtu ikiwa bado hujajipanga. Na huwezi kukurupukia ndoa ukiwa maadili ya ndoa bado hujayafahamu vizuri. Cha kumalizia, kofi nalo amido ingawa aliimbi.